Wanawake zaidi ya 500 katika kata ndogo ya Laikipia wamefaidika na majiko ambayo yatawasaidia kuhifadhi kawi na kutunza mazingira. Majiko hayo yalifadhiliwa na shirika la Dutch Green Business na lile la Akili Group kupitia wakfu wa huduma mashinani na yananuia kupunguza utumizi wa kuni kwa asilimia 60. Wakizungumza katika hafla hiyo, wanawake hao waliwashukuru wafadhili huku wakisema majiko hayo yatawasaidia kupunguza muda ambao huwa wanatumia kutafuta kuni na pia kupunguza hatari ya kukabiliana na wanyamapori. Kwa miaka 15 ijayo, shirika hilo limeahidi kusaidia jamii za wafugaji na takriban shilingi milioni 300 kupitia malipo ya kaboni.
Sisi kama serikali tumeukumbatia vizuri sana kwa sababu unatusaidia kwa mambo mengi sana, ikiwa ni mambo ya usafi wa mazingira, ikiwa pia ni kupunguza muda ambaye kina mama wanatumia wakienda kutafuta kuni za kupika.
Nafanya kabisa kazi ile nguvu, kwa nguvu kabisa, nakuja kama maji natiririka joto. Sasa kupika kupata hii jiko tunashukuru sana, tunasema asante sababu hata mimi kama mimi mama mzee kutoa kwa kuni kidogo tu kidogo tu, sio ile panga kurokota, tasaidika na hii jiko.
Azima yetu ni kufikia boma zaidi ya 100,000. Zile households, ukiangalia ile abstract data yetu ya Laikipia inasema kwamba Laikipia tuko na zaidi ya households 160,000.
Na pesa zile ambazo zinafuatilia hiyo mradi zinatokana na mambo inaitwa ya carbon credit, kwa sababu ya hewa hiyo ambayo tumezuilia isiende juu, tunapewa credit ambazo ni pesa ambazo tunalipwa na community pia inapata nafasi ya kutumia. Tutatumia hizo pesa kuwaelimisha mambo ya agriculture.
Na mtazamaji, sasa tuzamie taarifa nyingineyo.